2 Samuel 21, topic ya leo ni kujifungua kutokana na vifungo vya maneno. Untying yourself from bondages of words. Na 2 Samuel 21 kuanzia mstari wa kwanza, kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akatafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Saulu na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao Wagibeoni. Ndipo mfalme akawaita Wagibeoni akawaambia, basi Wagibeoni si wana wa Israeli, ni masalio ya Waamori na wana wa Israeli waliokuwa wamewaapia. Lakini Saulu akatafuta kuwaua katika juhudi yake kwa ajili ya wana wa Israeli na Juda. Verse 3. Basi Daudi akawaambia hao Wagibeoni, niwatendee nini na kwa tendo gani nifanye upatanisho mpate kubariki urithi wa Bwana? Wacha kwanza tufike hapo. Unasikia, hata kama Mungu amekubariki unahitaji kubarikiwa na maneighbors. Kwa hivyo wakati tunafanya mambo ambayo inafanya majirani wanene vibaya juu yetu, tutapata shida. Shida ya watu wa Israeli hapa haikuletwa na shetani. Hii shida walikuwa naye ililetwa na majirani. Hata hapa mji huu kuna watu wanateseka, si kwa sababu shetani iko na nguvu, hawajui kukaa na majirani, na wanaambia jirani jambo alafu wanabadilisha. Sasa wanapata matatizo katika maisha. Na ningependa hii scripture iwasaidie watu wote walio hapa, ya kwamba unaweza kuwa uko na mafuta ya Mungu, unaweza kuwa umeitwa na Mungu, unaweza kuwa wewe umeokoka vizuri, lakini kuna mtu ambaye amefaulu kukufunga na maneno. Kuna maneno inafanya wewe uwe na mateso ambaye haupasi kuwa naye. Okay, tukipata mateso huwa tunasema kuna kitu Mungu ananifundisha, lakini hapa hakuna kitu walikuwa wanafundishwa. Hapa ni kuteseka kwa sababu ya makosa iliyofanywa majirani na ilikosa mtu wa kurekebisha. Na kabla hatujafika hapo, imewekwa into brackets, tunaona verse 1 ya kwamba David hata kama alikuwa na kitu kinaitwa mafuta, anointing does not remove words that are ruling you. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mtu iko na mafuta, mafuta haimfungui kutokana na maneno ambayo inamtawala. Na tunaweza kutawaliwa na maneno kwa sababu tulikosea mtu. Tunaweza kutawaliwa na maneno ya majirani kwa sababu tuliwakosea, nao wakatupatia maneno mabaya. Ile maneno ya kukosa kubariki urithi wa Mungu, urithi wa Mungu unateseka. Kwa hivyo hapa duniani, hata kama umeokoka na Yesu ni Bwana na uko na muumbaji wa dunia, lazima ukae vizuri. Otherwise utateseka kwa sababu ya maneno ya watu wale wamekataa kukubariki. Unaweza kuwa ni your mother tu, ni mama yako tu ndiye anaongea maneno isiyo ya kubariki. Inaweza kuwa ni your dad, inaweza kuwa ni your pastor, inaweza kuwa ni shifu. Akiitana mikutano hauendi hata mmoja. Anakusikia tu ukiimba haleluya yu mwana wa shifu, anasema sasa huyo, hiyo maneno yake amekosa kubariki urithi wa Mungu, hiyo urithi itateseka. Kwa hivyo kuna mateso tuko naye, na si kwa sababu ati Mungu ametuashiria, si kwa sababu ati Mungu hana nguvu, ni kwa sababu hii maneno imetokana na kuishi carelessly na maneiba, kukaa vibaya na majirani. So Biblia inatuambia kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka. Mwaka kwa mwaka ni kusema kitu kinajirudia mwaka huu, kinajirudia mwaka ujao, na kinajirudia mwaka mwingine. Ukiona kitu kinafanana kinajirudia mara miaka 3, kuna makosa ulifanya. Ukiona kitu kinafanana mwaka huu unafanana na last year. Hii shida ilikuwa last year, imekuja mwaka huu. Hapana sema ati hivyo ndivyo kawaida huwa inakwenda. Unateswa kwa sababu kuna makosa haijarekebishwa. So hii mateso ilikuja kwa David, ilikuja mwaka and mwaka and mwaka.
Pattern ikajitengeneza. Kuna kitu kinaitwa pattern, kama sasa hii kitambaa kangu kako na pattern. Pattern ni hata pengine hapa vile imekaa kuna pattern. Pattern ni kitu ambacho ukikiangalia unasema exactly kulifanyika last year namna hii. Sasa wakati wa David ni njaa ilijirudia mara tatu. Lakini hapa kwetu utakuta kuna kifo kinakuja mwezi wa 6. Kifo kinakuja mwezi wa 7. Ndoa ya msichana inaharibika vile msichana wa namba 1 ilimharibikia. Unaona kwa hiyo family wanaolewa alafu wanatupwa. Wanaolewa wanatupwa. Hii ni kusema kuna maneno haijarekebishwa. Na hiyo hairekebishwi na anointing. Hata ukiomba upige duru unasema ui, nasikia Mungu nguvu nyingi, hizo hazitaondoa mateso. Maana mahali mateso iliingilia lazima itolewe wapi? Hapo hapo. Haiwezi kutolewa na njia nyingine. Ukidugwa na mwiba unautoleanga mahali pengine. Ukitembea hapa bila viatu udugwe na mwiba, mahali iliingilia ndio unakuja na sindano. Unajaribu kutoa utokee hapo, lakini hauwezi kutoboa hapa juu useme wacha nisipime. Iliingia pale itatokea hapa. Uanze kushiba hapa. Si utakufa. Lazima utolee mahali iliingilia. Sasa kwa hivyo mwimba ni ile shida tuko naye. Na Biblia inasema kuna mtu alikuwa anaitwa Paulo, alikuwa na mwimba ulikuwa unamsumbua. So kama uko na mwimba kama huo unakusumbua, kitu kinajirudia, then huo mwimba unatakikana utolewe mahali uliingilia. Na kwa hivyo tunaona Daudi, hii ni njaa. Daudi ni mtu iko na mafuta. Daudi ni Mungu mwenyewe amemteua, hakuna makosa amefanya katika wokovu yake, katika kuombewa kwake na Samueli, hajafanya makosa kanisani. Ile tempo ya Mungu hajafanya makosa, hajafanya makosa kwake, alikuwa anaishi tu vizuri, lakini mbingu ikaamua hakuna mvua. Mwaka moja ukaisha, wakasema pengine ni hiyo mwaka ya hali ya hewa haikuwa mzuri. Mwaka wa pili the same. Ilipojirudia mwaka wa tatu, David akasema hapana, hii tukinyamaza itaenda miaka 10. Hata wewe ningetaka nikwambie ile shida imejirudia, ukinyamazia hivyo tu, uimbe ile kawimbo huwa tunasema mazuri yakikuja ni haleluya, mabaya yakikuja ni amen. Hiyo kitu itakuja miaka 10. Si nyinyi ni wasomi wa Biblia? Si kuna madam aliolewa na kijana alafu akakufa akapewa kijana ile ingine ya huko kwa hiyo nyumba. Si mwishowe alipewa zote? Yote saba alifagia huyo mama. Wangerekebisha wakati ya kwanza ilikufa. Wajue hii ya pili tukimpatia itakufa kama ya kwa. Ni kama watu wengine mimi naona hawaelewi. Anaoa alafu mama anatoroka. Anaoa ingine. Hiyo ni makosa makubwa. Huyo vile ametoroka, hata huyu mwingine ni madam tu, atatoroka hivyo. Na kuna watu ambaye shaitani zao zinakujanga wakizaa watoto wawili. Akizaa mmoja shaitani akuji. Akizaa wawili ndio unasikia mama anakuambia, nilitoroka. Nilisema niende. Naye anasema wewe enda, hata nimepata wa university. Tafadhali, mwanamke amesoma, kisomo kinakwendaka kwa kichwa, hakikwendi kwa moyo. Na mambo ya kuoana ni ya moyo. Moyo haisomi. Hata ukiwa mdada iko na degree, atalia machozi kama yule hajasoma. Ona. Kwa hivyo unakuta sasa mtu anarudia hiyo kitu inarudiwa, anasema mimi kama mmoja aliniambia nimewashwa na wanawake wawili. Nikamwambia wanawake wawili. Nikamwambia nasi uombe Mungu uashe dhambi zako urudie mke wako wa kwanza. Akasema ninaona huyo wa kwanza hakuwa amesoma. Na huyo wa pili ni wale wanamalizanga form 4. Nikamwambia kwani uko na mafikira gani? Akaniambia nataka mwanamke amesoma ambaye anaelewa. Nikidhani ni mchezo. Alipata mtu wa university, amemaliza university, ako na degree 2, akamleta kwa nyumba. Hata walikuwa naongea Kisungu baada ya Kikuyu. Nakwambia alitoroka kama wale wa standard 8. Wa standard 8 alisema huyo mwanaume ni shaitani, na wa university nilimuuliza ulitoroka kwa nini? Akijire ni ngoma. You see?
So tofauti si kisomo. Ni kuangalia kama hii kitu itajirudia, inajirudia rudia, ujue vile utairekebisha. Kwa hivyo mstari wa pili, verse 2, inatuambiaje? Wacha tusome mstari wa pili. Unasema mwaka kwa mwaka Daudi akatafuta uso wa Bwana. Kwa hivyo David wakati aliona kitu imejirudia, hakutafuta mhubiri, alitafuta nani? Alitafuta uso wa Bwana. Hiyo ndio difference. Ukiona kitu kinajirudia, hapana enda kutafuta Harrison Ng'ang'a. Wewe utafute uso wa nani? Wa Bwana. Hiyo ni kusema lazima kila Mkristo ajue kutafuta uso wa Bwana ni nini. Unajua kuna kutafuta mkono wa Bwana, kuna kutafuta uso wa Bwana, na kuna kutafuta nguvu za Bwana, na kuna kutafuta jicho la Bwana, macho ya Bwana, na kuna kutafuta sauti ya Bwana. Lakini in case kitu kinajirudia, tunatafuta nini? Uso. So ni vizuri kujua kuna wakati tunatafuta mkono wa Bwana. Mkono wa Bwana ni hodari, tunautafuta. Na kuna wakati wa kutafuta jicho la Bwana, sauti ya Bwana. Mimi ningetaka tu Mungu anene, aseme sauti nijue, especially kama umepoteza direction ya life. Unajua kuna wakati tunasumbuliwa na shetani na maneighbors na mabibi na mabwana mpaka unapoteza compass ya maisha. Unashindwa north ya kiroho ni pande gani? Sasa unashindwa ni pande hii ama ni pande hii. Mpaka unaenda kwa pastor unamwambia nikumbuke mtumishi wa Mungu, niko confused, ni compass imepotea. Sasa hiyo maneno unahitaji utafute sauti ya Bwana akwambie umepotea, rudi, tubu, fanya hivi. Lakini kuna wakati wa kutafuta sasa uso wa Bwana. Uso wa Bwana ni kusema kama hivyo ninahubiri, ninageuka hivi, nikiangalia mtu hivi anasikia tofauti na vile nimeangalia pande hii. Kwa hivyo ni kusema kuna wakati Bwana anakuangalia hivi. Sasa ukiona amekuangalia, si maisha inabadilika? Alipoangalia Zakayo akiwa juu, Zakayo alibadilika ama hakubadilika? Yesu alikuwa anatembea akaangalia juu, Zakayo. Hiyo ndio ilikuwa mwisho ya Zakayo kuokoka, kubadilika. Kuna wakati Yesu alienda akaangalia Bartimayo, yule alikuwa kipofu. Bartimayo alikuwa anasema nihurumie mwana wa Daudi, nihurumie, nihurumie. Yesu akasimama akasema mleteni. That was the end of his blindness. Alibadilika. So kuna wakati wa kutafuta uso wa nani? Wa Bwana. Na uso wa Bwana kuutafuta hautafutwi tukiwa wengi, ni wewe mwenyewe unatafuta. Hapana enda kuwekea hii mapasta mzigo. Ate pastor, ninasikia Mungu akiniongoza nifunge siku 3, naomba tufunge na wewe. Wewe nikiitwa tulifunga na wewe. Unakuja kunitesa hapa na ni wewe unateseka peke yako. Kama unatafuta uso wa Bwana utafute peke yako. Daudi alitafuta uso wa Bwana peke yake. Hakuambia Waisraeli wote, mnaona nyote hamnyeshewi, fugeni nyote. Peke yake. Akaenda akatafuta uso wa Bwana. Kuna mahali inafika mwenye nyumba anatafuta uso wa Bwana, na unaruhusu wale wengine wakule na wakunywe, we mwenyewe ujinyime utafute uso wa Bwana. Amen. Unaenda kwa kanisa unajipea kazi ya kufagia. Na ni kutafuta uso wa Bwana. Unafagia kila Sunday. Watu wanasema unapenda kufagia, lakini wewe unajua si kupenda kufagia. Katika kufagia natafuta uso wa Bwana. Mimi siku zile nilikuwa natafuta uso wa Bwana, ni mimi nilikuwa napangusa viti yote ya kanisa. Nilikuwa nafika huko saa 11 na dakika 45 na nusu hapo, kukiwa na giza. Napangusa hizo viti zote kuanzia ya mchungaji, za washirika, za nani, nasafisha chini. Na siku moja watu walikuwa wanauliza ni nani huwa anafagia hii kanisa? Mbona hii kanisa tunakutanga Sunday iko imepangwa vizuri, ni safi. Mama mmoja ambaye sikuwa ninajua baadaye atakuja kuwa mama ya mke wa my brother, aliambia wasichana wake, tumekuta hii kanisa karibu mwaka mzima imefagiliwa, imepangwa viti. Sisi wanawake tukifika asubuhi mapema saa 1 ndio tutengeneze, tunakuta kumetengenezwa. Sasa tunaketi chini tunaomba. Akawaambia wasichana wake, mnaweza kushikana muwekane nguvu, Muende usiku kanisani. Muone ni nani anafanya hii kazi. Sasa usiku nikiwa napagusa chini hivi nakakonia, nimerudi reverse. Nikasikia Bwana asifiwe. Kuangalia nyuma nikaona kama msichana. Nikakauliza, unakuja hapa na giza? Uogopi barabara? Akasema nilisindikishwa na niliambiwa nikuje nione ni nani huwa anasafisha hapa. Nikamwambia ni mimi. Ni mimi. Akanifuata akaona vile ninafanya. Alafu wakati mama yake alifika niliona wametoka pamoja nje, nikajua ameenda kuelezwa ni nani. Na mama yake akiingia kwa kanisa nikaona ananiangalia sana, nikajua amepewa story yote. Sasa next time nikifika saa 11 na dakika 45 nilikuta wamefagia nusu, wamesafisha nusu. Na sasa kukiwa na wanawake kwa kanisa hawezi tena kufagia. Nikajifanya sijui. Nimefika worship and praise. Sasa kwa nini nilikuwa okay, mmoja alisema na huyu kijana anapenda kusafisha kanisa. Nani? Mwanaume gani anapenda kusafisha kanisa nyinyi? Si nyinyi mnakuanga makanisa hapa. Umekuta wanaume wangapi wameinama na kapasania, unarudi reverse. Halafu unaenda unakamua kwa maji, unarudi tena reverse. Unafikiria hiyo ni kazi mzuri na mgongo. Sisi wanaume tulinyimwa. Wanawake wanaweza kuinama chini kabisa, lakini sisi hatuwezi kuinama. Hii mifupa inakataa. Maana Mungu hakutaka tufanye kazi nyingine tunatakanga kufanya. So nilikuwa nafanya hivyo. Nilikuwa natafuta uso wa nani? Na niliuona. Amen. Nilienda hapa karibu na hapa nikapata shamba moja. Hakuna kitu inakuwa. Niliambiwa na baba wa huko. Akaniambia hapa hata tukipanda duma, tukipanda maharagwe, tukipanda mahindi, maana nilikuta shamba yake inakaa kama kiwanja. Nikamuuliza, na vile shamba za hapa ziko mnono, mbona mnawashiria shamba inakaa kama kiwanja? Baba akauliza yule alikuwa amenipeleka, hujamwambia hapa tukipanda hakuna kitu inamea, hata kitunguu aliniambia hakiwezi kumea. Shamba ilikuwa inasikiliza maneno ya yeye na watu wengine walikosana wa family. Wakati family ilikosana wakatukanana, shamba ili behave accordingly. Wakipanda zinakwisha. Sasa aliniambia wanakulanga chakula cha jirani. Akaniambia ninalima kule, unaona kule hapo ndio ninalima na inakuwa. Lakini nikijaribu kulima hapa hakuna. Na kwa hivyo nilienda kuwasaidia vile watatafuta uso wa Bwana. Tukakaa nao hapo siku mzima. Wakataka kupigana tena na niko hapo. Jioni tukasikizana. Mwaka huo walituletea doma kule Nairobi za hapo. Wakasema zimemea, kila kitu kimemea. Wakasema hata majani ilikuwa haimei. Ikamea mpaka majani. Hii majani unaona kwa shamba nyingi inakusubua mpaka unasema hii shamba iko na majani mengi na nisubua, lazima nitafute dawa. Hiyo shamba inakusikiza ndio inamea kila kitu. Kuna shamba zinakataa kumea hata. Walikuwa wanapanda mahindi mpaka wanaenda kutoa kuangalia ilienda wapi. Unaikuta imelala tu hapo imepumzika chini ya mchanga. Haiwezi kumea kwa sababu ilisikia maneno ya watu Wagibeoni wakikosana. Bwana Yesu asifiwe. Moja. Wacha nikuulize swali moja. Inawezekana shida zako zilianza baada ya wewe kukosana na watu fulani? Wazee wale wako hapa, Bwana asifiwe. Kuna dada uliambia utaoa alafu ukabadilisha akili. Anaweza kuwa shida zako zilianza hapo. Wamama msiniangalie, angalieni wazee wale wako around. Mimi sina shida. Inaweza kuwa kuna mtu uliambia hivyo alafu ukamwacha, shida zako zikaanza hapo. Kuna mtoto uliambia utamsomesha, akasoma kwa bidii mpaka akawa number 1. Ukakuja kumwambia nilikuwa nacheza. Shida yako inaweza kuwa ilianza hapo. Wagibeoni ni watu wale tuko nao, wanatusaidia kazi, si werefu kama sisi, na sisi tunawapromise mambo tunakataa. Na sisi tunakosana na wao, wanaitwa Wagibeoni. Na Wagibeoni ndio wamechangia shida nyingi mnaona tuko nazo. Kwanza kama uliambia baba yako pale kijiji pale ukitoka ukuja hapa Mkuruwaini, ulimwambia kwamba wacha niende pale nifanye kazi, ndio nikuje nikushibie maji hapa ya kunywa, ndio nikuje nifanye, ukasema vitu nyingi.
Baada ya kukuja Mukurweini, hata unaenda Disemba kweli wewe? Hauendi. Unasema ya kwamba wasalimiwe. Sasa lazima kwako kuwe na njaa ya miaka 3, mwaka baada ya mwaka. Maana kuna maneno ulisema kwa mzazi wako na ulikataa kutimiza. Kuna watu hapa pesa zenu zimefungwa na wazazi, na ni wewe ulisaidiana na mzazi kufunga. Hata baba, nikifanya kazi nitakununulia kang'ombe ya maziwa. Hiyo ni kufunga mshahara yako yote. Please nunue hiyo ng'ombe. At least miaka ingine iwe mizuri. One. Sasa uliza jirani, ni uraigua ndeto kana ni uraigua kuria wehĩngĩcire. Na nyinyi wasichana wadogo mko hapa msijihingishe. Ti unaenda unaambia mtu maneno, mimi ninaamini hivyo, unasema unanipenda, hata mimi nakupenda, najua siku moja nitaolewa na wewe, alafu unaenda Nairobi. Change, una change. Unatokea na ndugu mwingine mnono ambaye anajua karate. Na wewe mwaka baada ya mwaka lazima ulie, uwe unaambia watu nitafanya nini, nitafanya nini. Niliona kijana mmoja, mama anashika mimba inatoka. Na tulikuwa tunafanya harusi ya kanisa. Ili nitatiza. Nikamuuliza sasa, si ninakuombea? Akasema mimi pastor si kufanya usherati. Mimi nilifanya harusi takatifu ya kanisa. Mbona mama anashika mimba inatoka? Anashika mimba inatoka. Na mimi nikaenda kutafuta uso wa Bwana nikamuuliza, mtu anaweza kufanya na wasichana wengine wako hapa hata hawajaokoka. Toka vizuri. Wao wakishika mimba wanazaa vizuri, hata wanatupa kwa show. Huyu hata hataki kutupa, anataka kulea. Inajitoa yenyewe. Bwana aliniambia alikosea msichana inaitwa Mary. Hey, nikamuita nikamuuliza, wewe niliambiwa jina Mary, ulikosea msichana anaitwa Mary? Akaniambia Mary ni yule msichana niliuliza kwanza. Alafu baada ya kumufara, ye kufara kogu, nikaona Jane ndiye mzuri. Sasa nikamuuliza uliwasha Mary namna gani? Ananiambia nilimwambia ajitembeze. Mimi nimeendelea na mambo ingine. Mary akamwambia, oi, tumeenda mpaka nyumbani. Umeonwa na mama yangu na baba yangu. Umewaambia unakuja. Nitaenda kuambiaje umebadilisha akili? Akamwambia hiyo ni shughuli ya Mary. Akaanza kulia. Mary amekuja mpaka harusi kulilia kwa harusi ndani. Harusi ikishikanishwa, Mary alikuwa hapo. Ni kitambaa tu. Akilia. Tumbo ya mama ikafunguka. Akishika mimba inajitoa yenyewe. So mimi niliambia kijana, nilimwambia hii shida sasa si ya Mungu. Hata shetani hayuko. Bwana alikuwa ananiambia ni shetani, ni majini. Nikamwambia majini hakuna, ni Mary. Na Mary si jini. Mary ni Mgibeoni ambaye alikosewa. Nikamwambia shikana na mke wako, muende mpaka kwa Mary. Na uambie mke wako ulikuwa na dada mwingine na vile ilikwenda. Sasa ilikuwa kibarua ngumu kueleza mke wako ati kulikuwa kulienda. Alafu tuende. Nikamwambia ununue shopping mzuri kwa supermarket. Pelekee Mary na uende umusihi na mumuulize ni kitu gani ingine angetaka. Walienda kwa Mary. Na bila shaka ukienda kwa Gibeoni, the first thing they will do ni kukusomea. So Mary aliwasomea vizuri. Nilikuwa ninaona kama uko na akili. Baadaye ndio niligundua ni maji tupu. Unajua mambo ukiona unasomewa hivyo, healing uponyaji umeanza. Unyamaze usomewe vizuri. Sio uende kusema, we nilikuwa nakuja kutafuta amani alafu unaniambia mimi ni kichwa maji. Nilimwambia Mary akisema kichwa yako inakuanga empty. Wewe unafanya tu hivi, unamwambia nini? Hata mimi nimeona hivyo. Umaliziwe. Alitukanwa wana wa. Alafu Mary wakati alimaliza kutukana akamwambia, lakini nimekusamehe maana sasa hiyo mambo imepita na haiwezi kurudiwa na mambo iliendelea, lakini sasa nimepona moyo. Akakuja akaniambia, unikumbuke kwa maombi ile matusi nimetusiwa. Nimeambiwa hata hapa katikati ya masikio yangu ni maji iko ya mtoni. Mai maruwi haha. Nikamwambia uli deserve hiyo, ndio viboko. Unafaa upigwe na Wagibeoni ndio wawachana na wewe.
Mimba aliyeshika mama the following year alizaa watoto wawili na hakuna problem. Hiyo ilikwisha. So na wewe ningependa nikuambie, ukiona matatizo imekuwa mengi, wacha kulaumu ati shaitani za hapa, kulaumu Kenya, kulaumu kaju ya hapa ya Mukurweini. Mimi naonaga kama ni mshawi mwingine. Wewe ni mshawi, si huyo aroge kwake. Na wewe ushikane na Bwana. Wachana na mshawi wa jirani. Aroge kwake, wewe ni wa Mungu. Lakini ukiona mambo mwaka kwa mwaka kwa mwaka, kitu kinajirudia kujirudia, then it means uko na Mgibeoni maishani mwako. Wewe na Gibeoni we. Tafuta Gibeoni ni nani? Enda ukarekebishe. Wengine ni baba yako ulikosea. Ulikosea baba yako mzazi, ndio Gibeoni yako. Wengine ni mama ulikosea. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine mko hapa Mukurweini baada ya kukosana na wazazi na kutoroka ukakuja hapa. Wagibeoni wako ni hawa wawili. Na your brother yule anakuanga huko. Na umuonaga hau Mukurweini akiurura ĩ, kurura hau acoke oke. Mukuru atari magego. Wacha ni kwa hiyo maneno usiporekebisha utarudi kule kwenu bila meno. Haya, uliza jirani kama kuna mtu anamtukana nanga. Kule mundu ukurumangaga na hau uguo. Sasa hiyo mtu ni Gibeoni yako, uende ujaribu kumutuliza awashe matusi yake, maana mlikuwa na yeye mkakosana. Na nyinyi wanaume mko hapa, kuna mama yoyote anakulilia hapa duniani? Hari mutumia ukuliragira handu guku thi. Kuna mama Murang'a analianga kwa ajili yako ukiwa hapa. Kuna ingine Nyeri. Na kuna ndugu niliona analiliwa na msungu. Msungu anasema, if you go to Africa and you see this man, tell him I miss him. Naye ndugu akiwa hapa amerarukiwa mpaka na suruali, wacha nikuambie. Kuliliwa na mzungu ni tofauti na kuliliwa na, afadhali uliliwa na Mwafrika. Kuliliwa na mama mzungu ni kisirani tupu. Maana hawashi na wazungu hawalii wakijifisha. Analia mpaka nje. Ni nini? Somebody left me and went to Africa. Analia barabarani. Wanawake wa Afrika ni wazuri, wanalia wakiwa nyumbani, wakitoka nje wanajipangusa, wanajifanya hawalii. Lakini wazungu wanalia throughout. Na ndio hata kama unaona msichana akiwa mzuri uachane naye, akishika mimba yako, alafu mwambie wewe enda kabisa, sijui hiyo mimba ni ya nani. Umetengeneza Wagibeoni wa kukulilia, ukulirirwo gacoke gaciarwo gakulirire. Unaliliwa na watu wawili, mama na mtoto. Mtoto akiitisha kitu anaambiwa thoguo aguteire, makarira othe. Sasa ndio unaona wazee wengine hata kama anafanya kazi sana mpaka mikono imekauka kukauka, hakuna kitu ako nacho. Tondu araririrwo ni tumudu tatu tatu, analiliwa na watu nye mpaka katoto hii. Mtoto akikosa karo ya shule anaambiwa na mama yake, utakaa nyumbani sasa, huwezi kwenda shule. Anauliza kwa nini mama? Mama, si utafute pesa. Ni baba yako alikutupa. Alikuwa nani? Wanakaa hapo wanaongea, wanalia. Kuanzia hapo msichana naye anaanza kukulilia. Na unaliliwa na mama. Alafu baba ya msichana anakulilia. Mama yake anasema, woi, wajo hiyo ni eke mwana wakwa o huyu. Kai. Sasa unaona ndugu hapa. Ile kisungu alisoma university yote. Unasikia akiongea akiwa kwa mtaro akiwa amelewa. Kwa sababu ya kuliliwa na wanawake. Unasikia kwa mtaro, kama siku moja nilikuwa napita kwa mtaro nikasikia mtu anasema, well, let me tell you, let me tell you. Nikashindwa. Hiyo kisungu si ya Kenya. Hiyo ni ya Britain. Nikaenda nikasema, angalia mlevi naongea kisungu sanifu kabisa, mzuri. Watu wakaniambia huyu kuna degree ya university. Lakini ako kwa mtaro. Analiliwa na wamama wale alifanyia mabaya. Na kulingana na vile mmenyamaza, kichwa yako imeanza sasa kujua ni watu wangapi wanakulilia tangu ukiwa secondary mpaka leo. Hata kuna wengine headmaster anakulilia. Si unaona hata Suleiman anasema usisitaki mfanyikazi kwa bosi yake, maana atakulilia. Imeandikwa, hata kukazi. Usitaki mtu afutwe kazi, anaanza machozi saa hiyo. Ni fulani Unaliliwa mpaka kama ulikuwa na mzee anakuacha. Na nikulilirwo. Uliza jirani kama kuna mtu anamulilia na atachukua hatua gani. Aliai, aliai ndano kwalia. Muulize kuna mtu analia kwa ajili yako na utachukua hatua gani? Na kwa hivyo wale wasichana mko hapa Mukurweini, ninawa advise. Siku hizi wasichana wanafanya hivi. Wanakula pesa ya mtu na mtu yule anakula pesa yake ako na hope. Kaka siku moja katakuja kwangu. Unakula ukishiba kabisa, unamwambia I am not your type. Do you hear? Nakwambia hiyo kimutu kinakukasi, kinakuita majina yote mpaka ya shaitani zile kubwa. Kuanzia hapa maisha yako inaenda hivi. Kwa sababu uko na mwanaume ambaye ameruhusiwa kulaani. Kukiulizwa nani analaani mtoto wa Mungu, anasema ni Mgibeoni mwingine, mtoto wako msichana alinunuliwa sukari, akanunuliwa chakula, akanunuliwa nguo, hata alipewa pesa taslimu, hata kuna siku alibebwa na bodaboda ya huyo Mgibeoni. Kwa hivyo na hakulipa. Basi Mgibeoni huyo ameruhusiwa alete njaa kwa msichana mwaka hadi mwaka. Na kuambia mtu wa bodaboda anakushughulikia mpaka unaenda saluni unaambiwa nywele inamunyuka peke yake. Na ni Mgibeoni mwingine alikubeba na pikipiki bure. Msichana mzuri, Biblia inasema mwanamke mwema hakulangi chakula ya bure. Mudada mwega ndarĩaga irio cia tũhũ. Kwa hivyo hata ukiambiwa na bishop mwenyewe nikununulie lunch, kama hakuna sababu unakataa, hata kama ulikuwa na njaa. Namwambia Mungu akubariki, asante sana, lakini sitakula. Maana ukikula za bure utalipishwa na shaitani. Haya, sasa ni wakati wa kuulizana wadada kwa wadada. Uli wale irio cia mundu tuhu na ndwathire gwake na nĩguo endaga. Wadada, Bwana asifiwe. Mnaulizwa ama mnaulizana ulizana? Kuna wadada hapa walikula chakula ya bure. Hata ukiingia kwa matatu uelekee Murang'a, uambiwe ya kwamba tikiti yako imelipwa pale nyuma, kataa. Ukiona watu hao wote hauwajui, kataa. Kama utaona ndugu yako mwambie brother asante, lakini kama hakuna ndugu yako asema mrudishie, nitalipa. Hapana, sema asante Bwana. Mungu amegusa Wakalidei. We. Kuna Wakalidei wanakuanga hapa Mukurweini. Utaona vile itakuletea shida. Huyo ni Mugibeoni. Anataka mkishuka Murang'a aanza kukuambia si tukunywe chai, na wewe unamwambia I'm not that kind of a woman. Unasikia? Mimi si mtu ati wa kuchukua hivi. Na mbona ulilipiwa matatu na ukakubali? Haujui mwanaume akikununulia tu vitu ni kukulipa na kulipa na high purchase kidogo kidogo. Sisi wanaume wa Kikuyu hatununui mama na cash hata kama tuko naye. Tunalipa pole pole. Malipo ya pole pole. Na kuna wadada saa hii malipo ya pole pole ndio inaendelea. Utabebwa na boda boda tena. Yeah. So God speaks to us by repeating something painful again and again. Mungu hunenea watu wake na binadamu kupitia kitu kinafanya wasikie uchungu, kinarudiwa tena na tena na tena. Na if you inherit a seat, the words of the one before you will affect you. Ndio tunajifundisha hapa ya kwamba David anateswa si kwa sababu yeye mwenyewe alikosea Wagibeoni, ni ile kiti alichukua, mwenye kukalia hiyo kiti mbele yake ndiye alikosea. Kwa hivyo pastor yule amechukua kanisa ilikuwa na mtu mwingine, unaweza kulipa madhambi ya huyo alikuwa mbele yako. Na ni vizuri kufanya farewell, ndio akwambie vizuri. Hapa kuna mtu nilifukuza ndio ushughulike, maana na wewe utatandikwa kama ni wewe ulifukuzana na sio wewe. Ukienda kwa duka hapa upate duka ilikuwa na mtu mwingine. Hiyo duka ni vizuri uite huyu pastor. Umwambie pastor, nimepata duka mpya hapa na ni mzuri, lakini ilikuwa na mtu mwingine. Kuja udedicate. Unajua ni kwa nini tunaita mapasta waombee duka zetu? Ndio tusikalie kiti ya yule alikuwa mbele yetu. Kile kilikuwa kinarudiwa kwake na sisi kirudiwe kwe. Ya, kuna duka ambaye haifanikiwi. Hiyo duka mtu akichukua lazima aseme bye bye bila kitu.
Alafu na wewe unaenda hapo na unaweka kibaibu. Bible ni kulifaa sio maneno. Bible ni kusema ya kwamba mwokovu ameingia, lakini maneno ile itajirudia kama haitaondolewa. Kwa hivyo hii kiti si David alikuwa amekosea, ni Saul mwenyewe ndiye alikuwa amekosea wa Gibeon. Na kwa hivyo unaweza kuwa ile gari unaendesha, mwenye kuiendesha mbele yako alikuwa na deni, alikuwa analipishwa. Ndio sasa na wewe umekalia hiyo gari unasema my car, ile kitu itajirudia kwako mwaka baada ya mwaka. Maana mwenye kukalia hiyo kiti ya gari hiyo mbeleni akasema my car, kuna maneno alifanyana na Mungu, kuna maneno alifanyana na Wagibeoni. Kwa hivyo na wewe ukikalia hiyo utaona vile itashughulikiwa. Na mimi huwa naambia watu hivi, Bwana Yesu asifiwe. Nawaambia watu hivi, ukienda ukinunua kitu mpya alafu muanze kukosana na bibi yako, ni nini imeleta shida? Ni hiyo kitu kimekuja na maneno. Kuna mtu alisema hivi, alisema kwa nyumba yangu tunakatwa kila siku, mara mama ameanguka, damu imetoka mpaka kwa mapua, mara mzee ameanguka, mara watoto wameanguka. Wakakuja wakaniambia kuna pepo iko kwetu nyumbani. Mtu anaenda tu na hakuna kitu unaona. Unasikia unaenda ni kama kuna sabuni, unaanguka. Sasa akaniambia fulani yako hospitali, kijana yangu ako na ile kitu ya mkono, amevunjika mkono na ni damu tu inatoka. Mimi niliwauliza kuna kitu mpya imekuja kwa nyumba. Wakasema kuna bata. Ni mwe bata ile ya plastic. Ile bata kubwa ya plastic inakuwa ya white, unaweka maua. Msungu aliwapatia. Akawabariki. Musa kwanza hiyo bata aliweka kwa table room, ukiingia hivi unaikuta hapo. Iko na maua juu, live flower hapo juu. Bata inawekwa mawe, inatoa, inafanya macho hivi. Hiyo bata ndio ilikuja kuwaletea hiyo mikosi yote. Sasa aliniuliza, hiyo bata sasa tutaitupa namna gani na vile iko pesa nyingi? Nikamwambia basi endelea kulipa kama hutaitupa. Na alipoitupa hakuna mtu mwingine alianguka kwa hii nyumba. It was over. Anza kufikiria ni kitu gani. Uliwahi kununua nguo mpya shaitani akakuja? Wadada, unaenda saluni, unawekwa nywele nyingine ambayo sio yako. Madharau inaanza kwa barabara mpaka wazimu wanataka kukutadikia pale. Ni hiyo nywele mpya imekuja. Na vile nywele mpya ya kuweka kwa kichwa iko na pesa nyingi, ndivyo ilikuwa na mtu mwingine. Hii nywele ya pesa kidogo ni ya kutengeneza na mashini. Inatengenezwa, inatoka nywele. Lakini ile nywele unasikia ina cost pesa nyingi, mpaka ukiweka hivyo watu wote wanageuka vichwa kukuangalia. Ilikuwa na muhindi mbele yako. Muhindi ndiye alikuwa naye akauza. Ikaenda kwa mashini ikatengenezwa, ikaletwa mpaka hapa. Ukaitandika hapa na 20,000. Unaangaliwa na watu na azo shaitani zinakuangalia. Rĩu njuĩrĩ ĩyo no ũrutie nĩgetha mũiguane na mũthee. Ukikuja kwa nyumba mnarukiana kama jogoo mbili. Mpaka unauliza nini nimeingia kwangu, Baba Mungu natubu dhambi zote. Siku ile utaenda kwa saluni tena hiyo itolewe uwekwe ingine. Ndio utaona mumewasha kurukiana, maana ni hiyo ilikuwa na maneno. Ninawaambia hivi ndio mambo yote, hapana laumu shetani. Mahali shetani iko tuitoe katika jina la Yesu. Lakini mahali kuna Mugibeoni, tusiite Mugibeoni shetani, ndio tusipoteze time nyingi. Unajua ukisema hii njaa ya miaka mitatu ni shetani, tunamkemea kati. Na kumbe si shetani, ni Mugibeoni. Wange waste a lot of time. Bwana Yesu asifiwe. Isipokuwa ni vile nimeshoka kuongea, niwaongelesha maneno nyingi. Lakini ni siku ya kwanza naweza kuongea mpaka mseme he, na he, huyo mtu anaongea hawachi. So Bwana Yesu asifiwe. Lakini point ile nilikuwa naye ni mshike hapa ni kwamba people of God suffer for ignoring words spoken in their country, their village or their town. Na ni vizuri hata kujua jina Mukurweini lilitoka wapi na ni kusema nini. Na Mukurweini nini? Kwa sababu Mukurweini ni kusema hapo kwa hiyo mti. Ni nini ilifanya hii town iitwe hivyo? Hii biashara yako hiyo jina unaiita. Kwa nini uliita jina hilo biashara? Kwa sababu shida ukiona iko na watu imetokana na kile wanaitwa mfululizo. Kuna watu shida yao ni jina lile waliitwa.
Na mama na baba. Na hiyo shida ilikuwa na Ibrahim. Si alikuwa anaitwa Abraham? Ilibidi Mungu amuite akamwambia, kuja hapa, hautaitwa Abraham tena, utaitwa Abraham ndio uzae watoto. Sara naye alikuwa anaitwa Sarai. Sarai ni princess, ni kusema msichana wa mfalme. Na ni mwanamke ameolewa, na ndio alikuwa anaulizwa na wanaume wengi. Ameolewa, iko na pete, halafu Firauni anamuona anamwambia, unaweza kukubali nikuoe? Sara anashindwa kujibu. Na Firauni anamwambia, ama unaogopa yule ni nani? Anasema ni my brother, na ni husband yake. Mungu akaona hii kisirani itaenda sana, akabadilisha jina la Sarai, akamuita nani? Sara, mama ya taifa, na ndiye alizaa watoto. Inaweza kuwa ni hii jina yako iko na kisirani. Unaitwa Wamuchi na unataka kwenda Amerika, na Moshi ni hapa. Utaendaje? Na mwingine anaitwa Jeli. Jeli si ni kusema jiani? Ama Jeli ni kusemaje? Si ni mtu wa kushera? Yes, ni mtu wa kushera. Na wewe unataka kukidiria kwako nyumbani. Unasikia tu kushera. Mzee anakuambia uko wapi? Jikurukite na Murang'a. Ni Jeli. Mpaka mnaletea shida akwambia na ukienda usirudi. Kaa huko Murang'a. Lakini hii mambo yote kumbe ni jina linaleta shida. Yakobo alikuwa anaiba kila kitu. Kwanza aliiba nini? Uzaliwa wa kwanza. Alikuwa second born, akachukua first born. Aliiba nini ya pili? Wasichana wa wenyewe. Hata Labani amemwambia umeiba watoto wangu. Akasema ni wanawake wazima hawa, ni wake zangu. Lakini umeiba. Namba 3 akaambiwa umeiba miungu yangu. So Jacob mpaka Mungu akamuita. Akamwambia leo tutatuangana na wewe usiku uone. Wakapigana usiku mzima. Asubuhi aliambiwaje? Jina lako limebadilika. Hautaitwa mwizi tena. Yakobo ni kusema mwizi. Utaitwa nani? Ya, kuna watu leo jina lako tu ndio kisirani. Wa muguda na unataka kuweka biashara ya mashuma. Tangu lini umeona mashuma kwa muguda? Wa Johi na anataka kuuza chai. Lazima kisirani ya jina ilete shida. Yeah? Gishuru na anataka kunywa chai, itamletea magonjwa. So nikuwaongelesha tu ndio mjue mumekuliwa majina imekufikisha wapi. Na nimechoka kuongea, nimetoka safari na kwa hivyo sio vizuri kuongea sana. Ndio niweze kuombea wagonjwa na wale walio na matatizo. Lakini si ulize jirani, hii jina lako ya Kikuyu inamaanisha nini? Hii ya kienyeji, kama si Kikuyu muulize hii jina ya kienyeji ĩminaga atia? Ucoke umurore kuma kĩongo nginya magũrũ wone ka abuatĩte rĩtwa rĩu ngiriri wa cira na arenda mũcirĩre gĩtĩ kĩu mũikarĩte hau. Mũciri na arakwĩra harĩ gacira menako rũciũ na cibũ. Yule tu ninahurumia ni Pastor wa Joy. Mnaonaje mchungaji wa Joy? Muombeange watu wengine, wacha niwaambie, muombeange watu wengine. Sasa ukisikia mimi naitwa Bishop Muraguri, unajua kabisa Bishop atateseka maishani. Maana jina Muraguri linamaanisha nini? Kuragura. Na yeye ni Bishop Muraguri. So lazima usikie Bishop akikwambia Bwana asifiwe. Mnikumbuke sana, maisha imekuwa magumu. Hata saa hii mnaniona hapa madam ameenda. Lakini Mungu atamrudisha, ni kuragura. Sasa hiyo maneno sitaongea sana, lakini jirani amekwambia naitwaje? Hiyo jina lake linaweza kuwa ndio limeleta kisirani hii yote mpaka hana mtu ya kumuoa. Jina lako linaweza kukukosesha husband kabisa. Kose bwana na jina. Kuna watu kulingana na jina lako hauwezi kufanya biashara, inapotea kwa mikono. Na kuna town ambayo haziendelei kwa sababu ya ile jina zimepewa. Mimi kwa neema ya Mungu nimeweza kwenda kwa town kadhaa hapa Kenya na tukabadilisha jina. Maana hazisaidii, hiyo majina haisaidii. Nilienda town moja ilikuwa inaitwa Mihango. Tuliona vizuri tubadilishe hiyo jina. Tukasikizana na chifu akakubali na serikali ikakubali. Tukabadilisha hiyo jina Mihango.
Watu walikuwa wanang'ang'a hata nahubiri mpaka pastor yule amenialika, anaenda na harudi. Damu iliyothire ku akijira tumehang'onyi mnatu. Sasa mnaniwasha hapa mpaka nashindwa nitamaliza ibada namna gani, sioni mtu. Alafu washirika wanatoka wakirudi. Kuhanga. Tukaona tubadilishe jina. Bwana Yesu asifiwe. So hata biashara yako ni vizuri kuangalia ile jina unaiita. Unaweza kuita biashara yako jina lilete kisirani kwa hiyo biashara. Na ukumbuke biashara si kanisa, kwa hivyo hauwezi kuita biashara majina ya kanisa. Kwa sababu biashara ukiita jina ya kanisa ni Wakristo peke yake watanunua. Na Wakristo wengi wanapenda kukopa, maana tumefinyiwa sana na shaitani. Leo unako higoko hii. Kwa hivyo sio kila jina unaweza kuita matatu yako. Inaweza kuleta kisirani barabarani kwa sababu ya ile jina imeitwa. Na kwa hivyo hata mtoto ukipata usimuite jina lolote. Kwa sababu ukimuita jina funny litalete funny things in life. Alafu sasa wengine mko hapa mmeitanishwa na shosho wenu, si ndio? Umeitanishwa na shosho, umeitanishwa na guka. Kwa hivyo ni vizuri kuangalia guka alikuwa na pesa na wewe umefuata njia hiyo. Guka alitupa mke wake na wewe umetupa. Ukiona zinafuatana ni jina limeleta matatizo. Ukiona mtoto ana tabia ya kurukaruka kwa wadada wengi, alafu jina lake yule wameitanishwa naye alikuwa anarukaruka, ni jina hilo limehamisha maneno hapo. Hiyo inatakikana mtafute uso wa Bwana, mwambie mtafanya nini, maana hata mkimbadilisha jina haitabadilika. Ni lazima hiyo jina liombewe, liwache kisirani. Mkinyamaza atakuwa kama yule ameitanishwa naye. Kawe uhana uria witanitio nake we. Kwani huyo alikuwa namna gani? Alikuwa kama wewe tu, hata alikuwa anapiga bibi kama wewe. Kuna watu wengine wanapiga bibi kama wengine ninawaulizanga, mbona ulipiga mke wako hivyo? Ananiambia hata mimi sijui. Nashangaa sana. Unapiga bibi na ni wewe unatupa mikono na hujui. Hii mambo inatustua sana. Lakini ukifuata unakuta ameitanishwa na guka wao. Na guka wao alikuwa anatandika wake zake na mkwaju ile mrefu. Analalisha wanawake chini. Laleni hapa. Sasa yeye kwa sababu ni wa kisasa hawezi kuwa wanawake wengi. Ile kamoja ako naye. Ukahura nginya ukorage gagithua. Aranguthire haha ĩ. No nĩ arakiugire sore. So lazima uangalie kama jina lako lina kama wewe unafuata mtu yule mumeitanishwa naye na unafanya vile alifanya na ni baya, then it means jina lako liko na shida. Unatakana utafute uso wa Bwana, ubadilishe hilo jina, ulibadilishie mkosi huo uondoke katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jina linakuanga na pombe, si kweli? Kila mtu ameitwa hiyo jina lazima akunywe. Kuna jina linakuanga na kifo, mtoto yote anaitwa hiyo jina hakai, tunamuzika. Kuna jina linabeba kutoolewa, wasichana wote wameitwa hiyo jina ni single mothers. Ukiita msichana hiyo jina anakuwa mzuri mpaka afike form 3, anaitwa mwito ya kuwa single mother, analeta kisirani. Na akipata mtoto anatulia, anaenda kanisani, anakuwa wa praise and worship. Kuna shida, hata mtu mmoja aliniambia mimi nimeshindwa na wasichana. Wakati alikuwa hana mtoto. Hata ukimwambia tuende kwa kanisa anasema siendi, siendi. Amepata mtoto, sasa ndiye ako praise team. Ndiye anatuambia kanisa la Mungu, simameni tuabudu. Mpaka unauliza sasa, kwa nini mtu akiokoka mtoto hakufagi? Atakufaje na alipeanwa? Mundu angihonoka twana no tukue? Ah. Kwanza ndio tunanona. Maana sasa mama kabia ya mbinguni. Mpaka mtu mmoja nilisikia kishauri vijana, ukitaka kuoa mwanamke ambaye hataondoka nyumbani atajishikilia vizuri, tafuta mwanamke alizaa mtoto zamani. Hawa wanakuanga wazuri, haondoki. Hata ukimwandikia timetable anafuata.
Hiyo sio ushauri mzuri, lakini ni practical. Unakaa practical. Tusichana twingi tuko mbele si tuzuri, lakini ni tuzuri katika worship and praise, committed to God. Lakini ukishiba shiba maisha yao unakuta shaitani haziwezi kuhesabika. Mpaka pastor mmoja aliniuliza, kwa nini wasichana hawa wasichana mavirgins, kwa nini hawakujangi hapa? Wale wasichana unaona wakituambia hapa, inua mikono, inua, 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 ni nyina wa Maina. No ngimuria ithe wa Maina arĩkũ? Ndakoragwo kuo. Ni msichana mama. Mbona hii mabikira hawajui kutuambia inua, inua, inua mkono, inua, inua, inua? Ni uonefu mbaya sana. Hii nitaka niki exactly dhia na mbele. Sishiki vizuri. Lakini Mungu atatusaidia tushike baadaye. Nyinyi mnaonanga hivyo? Kwa hivyo hata nyinyi mnaonanga hivyo mkoroini. Hata hapa Kenya wale wanawake very powerful. Wanainua mikono hivi, unaona watu wanaanguka chini na nguvu ya Mungu. Wakisema pona, mtu anapona. Na wao hakuna mzee. Wako peke yao. Wale wako na mzee, ukiwaambia wahubiri wanasema niĩ ndingĩrũgama mbere ya andũ. Ingĩgwa hau. Wanasema akisimama hapa ataanguka hivi. Ate abebwe apelekwe hospitali. Naye huyu ako na mtoto ndio unasikia akisema hallelujah, the spirit of God is moving. Where? Naye watoto they are also moving somewhere. Ni vita, ni vita ya kina mama. Ishindwe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So wanawake wale wazuri married, wamefanya harusi mzuri, hawajui dhambi ni nini, hawakujangi hapa. Hata viti ya mbele hawakaangi. Wanakaa huko nyuma. Hawataki mambo mengi. Ukiwauliza wanasema wananyonyesha mtoto, mara wanafanya nini. Wale ambaye hakuna mzee ndio wako hizi viti ya mbele hapa. Ndio wanasema kanisa la Bwana simameni. Mpaka unashindwa wale wazuri walienda wapi? Kumbe rĩu Ngai acokete gũtũmĩra hiũ nduĩku tondũ iria njega nĩciakĩgĩire guoya. Ile panga mzuri zimepata uoga, ile zimekatika ziko hapa. Mpaka hawezi kujua huyu mama analia hapa kama ni roho ameshuka ama ni kukumbuka amekumbuka mtoto. Zinachanganya hiyo machozi yote mbili. Words, maneno huwa inatawala maisha yetu kuwa mabaya, maisha yetu kuwa mazuri, watu kukaa wameolewa ama hawajaolewa. Mara nyingi ni maneno. Kuna mama nilienda kuombea akaniambia, Pastor, si uniombee tu nipate mzee hata kama ni mtu ambaye hana akili lakini awe mwanaume. Mimi tu ndiye nachekelewa na kila mtu. Nikamwombea sana, nilimwombea sana maana akiniambia hivyo alikuwa na miaka 45. Kamwombea sana na ako na watoto wanne. Sijui kwa nini watoto wanapatikana, mzee ndiye hapatikani. Hii dunia naye sijui namna gani. Alafu wale wameolewa ndio hawana watoto. Tunasema hapa kama uko hapa na ulifanya harusi na haukuzaa mtoto, kuja hapa. Wanakuja. Lakini wale hawakuolewa ni dawa wanakunywa ndio wasilete wengine. Kaigua mundu akiuga dawa nduguthaitha. Hata mwingine aliniambia unaweza kuniombea nisipate mtoto mwingine? Nikamwambia sisi hatufanyangi reverse. Tunaombeaga watu wazae, lakini hauwezi kurekebisha ati na kufunga usizae. Hakuna vitu kama hizo kwa Biblia. Nilimwombea mtu wa miaka 45. Kamuombea sana. Bwana akaniambia huyu ni kijana usimuombee. Yo, na Kikuyu Ngai anjĩrire na Gikuyu, gĩkĩ nĩ kĩhĩĩ gĩa ithe ndũgakĩhoere gĩtingĩhika. Sasa nikamwambia Mwathani anjĩra wĩ kĩhĩĩ kĩa baba wanyu koguo ndũngĩhika. Mama akaniambia sasa, si ndio baba ameniita tangu nikiwa mdogo. Baba yake hakuzaa vijana, alizaa wasichana. Kwa hivyo akiwa wakati alimaliza shule alimwambia, wewe ni we kĩhĩĩ gĩakwa, wewe ndiye kijana yangu, wewe ndiye utanirithi, shamba ndiye utachukua. Hiyo kumuita kĩhĩĩ, kuna kĩhĩĩ kinaikaga.
So Bwana aliniambia nisiombee kihe kiolewe, haiwezekani. Ni wasichana wanaoleangwa, si ihe. Ona. Sasa mnasemaje? So wale wanawake mmeitwa na baba zenu ihe hapa, hamwezi kuolewa. Jifundishe survival tactics. Ama ubadilishe maneno. Ama maneno hiyo ibadilishwe. Ikikosa kubadilishwa hiyo maneno, we can do nothing about it. Hata tukikuombea. So David, wacha turudi kwa story ya David. Wakati David sasa ametafuta uso wa Bwana, akaambiwa ni kwa sababu ya Wagibeoni, mfalme akaita Wagibeoni. Mfalme hakumwambia Bwana nafunga hawa Wagibeoni, nafunga midomo yao. Alienda kwa Wagibeoni. Hakuenda mbinguni sasa. Mbinguni imemwambia ni nini? He went to the Gibeonites. Angalia sasa into brackets verse 2. Wagibeoni hapana watoto wa Israeli. Watu wale wanatesa Muisraeli. Muisraeli ni Mkristo, ni mtu wa Mungu. Ni watu ambaye sio Waisraeli wenyewe. Kwa hivyo kuna Wakristo wanateswa na sinners. Kwa sababu kuna mahali mliconnect, ukawakosea na ukaenda kwa kanisa. Sasa hawa ndio wanakushughulikia. Wagibeoni ni wana, sio wana wa Israeli, ila ni masalio ya Waamori. Na wana wa Israeli walikuwa wamewaapia, lakini Saulo akatafuta kuwaua katika juhudi yake kwa ajili ya wana wa Israeli na Juda. Na hii makosa ilitendeka, Wagibeoni wakasemekana ya kwamba wauawe, waondolewe. Saulo alifanya hivyo ndio watu wa Mungu wa Israeli wapate mashamba. Akasema hii Wagibeoni wote waondoe. Waisraeli endeni mchukue mashamba. Angalia vile alisaidia watu wa Mungu, lakini hiyo kitendo ikafunga mbinguni. Mbingu yake ikakauka. Hata kama ni watu wa kanisa alikuwa anasaidia. Kwa hivyo hata kanisa haisaidiwi inyang'anye mtu kiwanja, maana hiyo kanisa itakaukiwa. Hauwezi kusaidia msichana aolewe na mtu tu ovyo ovyo ati ndio asikae single. Hiyo ndoa itakaukiwa, kutafungana juu. So Waisraeli wakasaidiwa, lakini mbingu ikafungwa mwaka baada ya mwaka. So Daudi akawaambia Wagibeoni, niwatendee nini? Kwa tendo gani nifanye upatanisho mpate kubariki urithi wa Bwana? David the wise man. David mpakwa mafuta wa Mungu aliuliza swali. Akauliza, tutafanya nini ndio mubariki Israeli? Maana kukataa kubariki Israeli, mvua ikakataa kunyesha Israeli. Alienda kufanya upatanisho. Kuna watu itabidi utafute. Hata kama uko na kiburi nyingi, nyenyekea. Uende uwatafute, wakutukane kidogo, wakurudishe laini, mvua inyeshe kwako. Uhoro nĩguo hana. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi kuna watu nilitafuta. Niliomba Mungu nikamwambia Mungu nataka kuhubiri na njia hii na njia hii. Mungu akaniambia lazima utafute fulani na fulani. Hamkuachana vizuri na hawakubariki. Nikaenda kwao. Na nilikuta hawanibariki. Hata kufika kwao unaona ile jisho, unajua wanaume wanaficha, wanawake hawafichi. Unaona mama lile jisho amekutupa hivi. Kama jisho linakuranga umekekua kwa tumbo yake. Lakini mwanaume anasema, "Hey, Bwana asifiwe Ng'ang'a. Hey, umekuja, hey, karibu karibu karibu." Lakini mama unaona ile kijisho amekutupa. Unajua hapa hata poison unaweza kukula. Uzuri ya wamama hata wakikuangalia na hiyo kijisho kibaya hawajui kuroga na poison. Wanakupatia tu chai mzuri, maana tulipatiwa chai, kapatiwa chakula mzuri. Lakini hata nikiwa hapo ninaona ile jisho ananitupia mpaka nafikiria kuexchange chakula changu na cha mzee. Lakini hazikunidhuru, chakula ilikuwa mzuri. Lakini baadaye wakanikubatia na mama akatoa maneno yake ya moyo, na mimi nikasikiliza na nikamwambia mama, siwezi kukupinga. Ukiona unaona hivyo, ni hivyo ilivyo. Mama akasema, na si niliambiwa nikikwambia makosa yako wewe hautakubali? Nikamwambia nimekubali. Wakabariki urithi wa Bwana, wakaniambia enda salama, nikabarikiwa. So kuna mahali itabidi wewe. Wengine wenu mtaenda kwa tata wenu. Akili tata wanyu aragia uru. Akili ukiuthinikite guku. Na unajua ilianza namna gani? Ilibidi uende pale. Maana kulaani kila asubuhi, hata maombi yake ni laana. Baba, ukumbuke huyo mtoto.
Ni kunona ananonea tu pale. Ndĩramuonire hĩndĩ ĩngĩ hau anorete anorete anorete. Sasa ukisikia mtu anaongea hivyo, mwili itaanguka. Utakonda. Mstari wa 4, wa Gibeoni walisema, hatutaki pesa yako David, haiwezi kurekebisha maneno yale mlitufanya. Hatutaki pesa na hatutaki dhahabu. David alikuwa amebeba hizo vitu kuwapatia reward. Wakasema, sisi si jambo la fedha wala dhahabu lililo kati ya sisi na Sauli na nyumba yake, wala si juu yetu kumuua mtu yeyote katika Israeli. Akasema, mtakayonena nitawatendea nyinyi. Wakamwambia, yule mtu aliyetupoteza na kutufanyia shauri la kutuharibu, tusikae katika mipaka, asikae, tusikae katika mipaka yote ya Israeli, basi na tutolewe watu 7 katika wanawe. So they gave the conditions of bringing back the rain. Walisema watu 7 watoto wa Sauli waletwe tuwatese hapa, alafu mbingu ilete mvua. Walipoteswa kulinyesha mfululizo miezi 3. So hii Mungu alikataa kurekebisha. Mungu alisema problem ya mvua kwenu si problem yangu na nyinyi, ni problem yenu na majirani. Na mimi ningependa niwaambie watu wale wote mmenisikiza hapa ya kwamba mashida mengine unaona unawekewa mikono inakataa kukuisha, unaombewa kanisani inakataa kukuisha, kiini chake kinakuanga wewe na Mgibeoni. Maana shetani kwani ni kubwa namna gani inakemewa mpaka na archbishop na haiendi. Wewe mwenyewe kwanza unaikemea, pastor ameikemea, pastor mwingine mgeni amekemea. Hata nasikia msungu alikuja hapa kuhubiri akakemea. Archbishop amekuja amekemea, bado inaendelea. Sasa hii imekataa pepo, inakaa Wagibeoni. Sasa ongea na jirani umuulize, unaona kama ni pepo uko naye ama ni Wagibeoni? Kwanza praise team ni Wagibeoni tupu, wanakuanga na hawa. Hawa watu washanga hawana pepo nyingi zinasumbua. Ni kukosana kosana na watu na kunyang'anyana microphone. Na mtu anatoka kwa kanisa, hakujangi kwa kanisa sadi, lakini anauliza nyarua ya umako ethekithitie hure ethekithagia. Unaona sasa anakulaani na huko kwa kanisa yeye hakuji, anakushughulikia tu akiwa town. Na anasema ulikuwa unatoa meno vile unatoanga. Sasa mtu huyo kama hautafanya amani na yeye, mvua yako. Na mvua ni baraka, mvua ni furaha, mvua ni chakula, mvua ni nini? Ni kila kitu. Rain is life. Kwa sababu wengine vile mlitoka kwa kanisa fulani, lazima hiyo ndio ilifunga mvua. Mlitokaje kwa ile kanisa mlikuwa mbele ndio mkuje kwa hii mko? Mlitokaje? Kama ulitoka na madharau ndio walisimamisha mvua. Ukitoka kwa kanisa moja kwenda kwa ile ingine, unatoka na adabu na heshima na kuogopa. Maana ukicheza cheza katika kuhama from one people to another one, hapo ndipo mvua huwa inafanya nini? Inasimamishwa.